In EALA sikubahatisha.
Ulikuwa ushajua?
Mimi nilikuwa nishaandika maono yangu. Si unajua wewe ni mtu wa Mungu sana na wewe uko kwa Biblia. Unajua Biblia imesema write your vision down. Mimi niliandika chini. Na mimi hata saa hii Liz, ningetaka kama hujaandika yako uandike.
Niliandika.
Mimi yangu pia nimeandika.
Na unaiombea ikiwa hapo.
Na unaiombea ikiwa hapo. Kwa sababu mimi wakati niliandika nilipiga magoti na nikaomba.
Kaambia Mungu, this is where I want to be.
This is where I want to be.
Nakumbuka vizuri sana.
God answered my prayers.
Na nikakumbuka nikikupata bunge and you looked, yes, focused, lakini kulikuwa na a lot of forces. Were you afraid?
Yeah, of course, like any other competition, Liz, you must have anxiety because when there is a competition, hata wale watu ambao wanakimbia ama wale watu ambao wanacheza mpira, competition inamaanisha anything can happen. Unaona?
Ila kuna watu wawili ambao walikusaidia zaidi.
Yes, anything can happen.
Happen.
So nilikuwa na hiyo anxiety, nilikuwa pia na hiyo uoga kwa sababu one thing, mimi sina jina kubwa. Tena mimi sina ile pesa ya kumove, ya kupeana ama kununuliana chai.
Pesa ya kupeana.
Unaona? Mimi sina hizo, sina pesa ya kufanya hiyo mikakati.
Huo uwezo.
So niseme tu mambo ya Mungu ilikuja pia Mungu akaweza kupitia watu wengine, nikaweza kupata kura kutoka ile kiti, kupata ile kiti ya EALA.
No.
Lakini wacha nikuambie kitu moja. Ndo niweze unajua EALA una apply ndo ukuwe shortlisted. Kulikuwa na watu 425 watu ambao wali apply. Mimi nilikuwa mtu wa mwisho.
Kwa watu 425.
Yes, imagine. Na unajua ndo uchaguliwe ama ndo ushortlistiwe, si hiyo majina inatoka kwa chama.
Yes.
So the president ali nini through the party leadership in the National Assembly. Aka majina yangu ika shortlistiwa, the president approved, then we started the campaign among the 15 names ambao sasa zilikuwa zinapigiwa kura kutoka pande ya Kenya Kwanza. So niseme Mungu, God is gracious.
And here you are.
Nilipata hiyo nafasi na akaweza kupitia kwa rais. Rais akaona mimi niliweza kufanya kazi yangu na kazi yake kwa moyo moja. Wabunge pia wao wakaona wakati nilikuwa kwa chama nilisaidia chama, hata wao wakati walikuwa wanafanya nominations, nilikuwa naweza kuwasaidia hapa na pale, kuwapatia mawaidha na kuja kwa constituency zao na kwa kaunti zao, naenda kuongea, kuwakampenia na kuwasaidia kwenye kampeni.
Ulisaidia chama.
Kwa hivyo wacha niseme hii, Liz, Mungu, we have a faithful God
Na mwenye hutimiza maono.
na ambaye huwa anatimiza maono na anatimiza ombi ambalo unampatia.